Jana Mbwana Ally Samatta aliweza kusajiliwa na timu ya Fenerbahce inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki, ikiwa ni sehemu ya uhamisho wa mkataba wa mwaka mmoja ambao atautumikia ndani ya msimu mmoja timu hiyo. Kumbuka Mbwana Samatta alisaini mkataba wa miaka 4.5 katika klabu ya Aston Villa, na hivyo alikuwa tayari amekwisha kutumikia nusu ya mkataba wake na alikuwa ameshabakisha mkataba wa miaka 4, hivyo bado anabaki kuwa ni mchezaji wa Aston Villa, lakini amepelekwa kwa mkopo katika klabu ya Fenerbahce inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki. Klabu ya Fenerbahce ilianzishwa mwaka 1907, ni klabu kongwe nchini Uturuki na ni moja ya klabu ambazo zimekuwa ni kubwa na zina mashabiki wengi, na unaambiwa kihistoria timu hii inapoingiza mashabiki uwanjani, mashabiki wake huwa wanashangilia mwanzo mwisho na huwa wanajaza mechi zao nyingi. Na mpinzani wake mkubwa timu hii ya Fenerbahce ni Galatasaray ya Uturuki huko huko, timu ambayo wamechezea mastaa kibao tu akiwemo Zlatan Ibrahimovic wakati anatoka Manchester United na kwenda katika timu hiyo, lakini Didier Drogba amewahi pia kuichezea timu hiyo ya Galatasaray ambao ni wapinzani wa Fenerbahce, na mchezo ujao siku ya Jumapili watacheza na Galatasaray, kwa maana Mbwana Samatta sasa anakwenda kukutana na timu hiyo ya Galatasaray ambao ni watani wa jadi, wapinzani wakubwa kama tunavyofahamu hapo Bongo ni Simba na Yanga. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Fenerbahce pamoja na Galatasaray ya nchini huko Uturuki. Samatta anaaminiwa kuwa ni mmoja ya wachezaji ambao watakuwa tegemeo katika mchezo huo na katika kikosi hicho, kwa sababu wameenda kama top player ndani ya kikosi hicho. Kikubwa zaidi, mara baada ya kuweza kusajiliwa hapo jana na kutangazwa katika klabu hiyo, Watanzania kama tunavyofahamu wengi waliweza kuifollow page ya Aston Villa kupitia ukurasa wao wa Instagram wakati Samatta anatambulishwa kujiunga na timu hiyo ya Aston Villa mwanzoni mwa mwaka huu mnamo Januari. Watanzania wengi sana waliifollow ile page, ambapo wakati huo Samatta anajiunga na timu ya Aston Villa, page yao ilikuwa na takriban followers 300,000, lakini mpaka sasa hivi Samatta anaondoka ilikuwa na followers takriban 994,000, ilikuwa kibado kidogo tu waweze kugonga milioni 1. Cha kushangaza, Watanzania wengi wameishambulia peji hiyo na kuweza kuunfollow, kuweza kujiondoa katika peji hiyo ya Aston Villa katika ukurasa wa Instagram, na mpaka sasa hivi takriban Watanzania 100,000 kwa siku tu ya jana wamekwisha kujiondoa, na wengine bado wanaendelea kuhamasishana kuweza kujiondoa katika peji hiyo ya Aston Villa. Huenda Aston Villa wakawa wametambua umuhimu wa Mbwana Samatta pamoja na Watanzania, na nimeona kwenye tweets mbalimbali za Fenerbahce wameweza kumpongeza Samatta, lakini wamekuwa wakitaja Tanzania kwenye posti zao mbalimbali ambazo wanamposti Mbwana Samatta na kuonyesha kuwa wapo pamoja na Watanzania. Na nikwambie faida mojawapo ambayo Samatta anaitengeneza kwa taifa la Tanzania, sehemu ya mkataba wake inaeleza kuwa itabidi timu hiyo iweze kuchukua vijana wa Kitanzania kwenda katika under 20, timu za under 20 pamoja na under 17 za klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kujinoa, kuweza kutumikia timu hiyo au kuweza kutengenezwa kwa ajili ya timu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya faida ya mkataba wa Mbwana Samatta, kwa maana amewapa shavu na vijana wa Tanzania ambao watakuwa na vipaji kuhakikisha kwamba wanaenda kwenye academy za timu hiyo ya Fenerbahce ya nchini Uturuki. Na yupo kijana anaitwa Sanga ambaye yeye sasa hivi amerejea nyumbani na yupo katika klabu ya under 20 ya Gwambina, kwa maana ya kwamba inasubiriwa afikishe umri wa miaka 18 ili aweze kujiunga na timu hiyo na kuweza kuitumikia. Hivi kwa sasa amerudishwa na hawezi kutumikia timu hiyo kwa kutokana na vigezo vya shirikisho la soka hapa duniani FIFA kutaka vigezo, kwa maana mchezaji ambaye anaanza kucheza ligi mbalimbali ama mashindano mbalimbali makubwa awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ndo kama hivyo, Watanzania wengi wanaendelea ku unfollow peji ya Instagram ya Aston Villa. Hii ni Uhondo TV, jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV.